Bima Pub, urahisi wa maisha.
Oh, tuweke lete mwanangu. Au no, fresh. Si hatuna noma. Vipi mzee?
Shwari mwanangu, kama kawaida.
Kama kawaida wamekuja kipindi ambacho mna hasira sana.
Unajua hasira zilipitiliza. So unajua wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana na usifanye maamuzi ukiwa umefurahi sana. Kwa sisi tuliyajua na ndio maana tulikuwa tumekuja kwenye kipindi ambacho tulikuwa tuna hasira sana.
Au kuyajua hayo kabla ya mechi.
Nafikiri zile hasira ndizo ambazo zime
Kamsalimie Mtenje rafiki yangu, mwambie tumesikia maneno yake. Sawa?
inshallah.
Ah, basi kila la heri.
Asante sana.
Anko, mwambie umemuuliza kuhusu Mtenje?
Ndio swali nilikuwa nafuata.
Ah, basi muulize.
Salamu zimefika kaka.
Wanakutia ndimu kuhusu Mtenje. Hivi wewe ndio ulimtuma
Asi wameshinda. Unajua Mtenje ni mchezaji mwenye uzoefu na alizungumza fact. Na mara zote unajua fact huwa inauma. Na ikiuma maana yake imeingia. Yeye alizungumza uhalisia kwamba kwenye timu zote ambazo amepita, kwenye nyakati zote ambazo amekutana na Yanga, hajawahi kufungwa zaidi ya magoli mawili. Kwa aliamini hata sisi pia ushindi wa Yanga ungekuwa ni sare ama papatu papatu, ndio hivyo tena goli moja ama tumewafunga chuma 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 nyingi. Lakini
na kusema kwamba anakuja kufanya mazoezi ama mnakuja kufanya mazoezi? Wewe binafsi uliamini kama hii mechi kwenu ni mazoezi?
niliamini itakuwa ni mechi ngumu. Unajua yeye ni mchezaji ana experience kubwa ya kucheza ndani ya uwanja dhidi ya wachezaji wale ambao waliwataja. Mimi nabaki kuwa msemaji na mtazamaji. Kwa hiyo mimi niliishi kwenye maneno ambayo yeye aliyazungumza kwa sababu yeye ni mchezaji. Niliamini amefanya study ya kutosha, anajua wachezaji wa Yanga, lakini vice versa yake imekuwa sisi tumeumia, wenzetu wamefurahi. Laiti kama sisi tungeshinda leo, manake Mtenje Albano angekuwa ni shujaa. Kwa yale maneno ambayo ameyazungumza, nchi nzima ingemuimba na angetoka kifua mbele akawa anajipiga. Niliwaambia mimi. Lakini inaonekana ni kama vile ilikuwa ni kauli fulani vitata kwa sababu hatujafanya vizuri kwenye huo mchezo.
Na kwa nini unasema nchi nzima ingekuwa na mwimba kama shujaa? Kwa maana kwamba nchi nzima ni mashabiki wa Yanga?
Sikasema si alisema kwamba tutawafunga, si ndio? Ama ushindi wao ni sare. Kama haya matokeo mawili yangetokea kwa upande wetu, maana yake angekuwa shujaa. Kwa bana Mtenje alisema bana, yeye hajawahi kufungwa na Yanga zaidi ya magoli mawili. Kwa hiyo imekuwa tofauti na ndio maana imekuwa story.
Baada ya wewe kusikia zile kauli ulimwambia nini? Au mwalimu pia naye alimwambia nini Mtenje? Au mlimwacha tu?
Kila mmoja ana namna ambavyo alipokea. Mimi naamini mwalimu pia hakuzipokea vizuri. Labda hakuzipokea vizuri kwa sababu ni kama zilikuwa zinamtengenezea mwenyewe pressure Mtenje. Lakini haikuwa pressure mbaya kwa sababu alikuwa anajimotivate yeye mwenyewe. Naamini pia atakuwa amejifunza kupitia hilo. Wakati mwingine mpira unakuwa unabadilika. Kila ambacho unakiamini ndani ya uwanja kinakupa matokeo ya utofauti.
Na niambie sasa, wewe mpira unaujua na unacheza licha ya kuwa afisa habari, sehemu ambapo uwanjani mlikosea technical zaidi tunamwachia mwalimu.
Of course tulikuwa hatuko vizuri, ile compactness kwenye eneo la ulinzi. Wenzetu walikuwa wanaattack zile space, wanapita nyuma ya line yetu ya walinzi. Walikuwa wanatumia kila madhaifu ambayo sisi tulikuwa tunayafanya wao kuweza kutengeneza mabao. Ukitazama mabao yote ambayo yamefungwa ni makosa madogo madogo, hasa kimawasiliano baina ya walinzi wetu sisi, of which ndicho ambacho kinasababisha timu nyingi kuadhibiwa. Ukifanya makosa wenzako wanakuadhibu. Kwa jicho langu naamini hatukucheza vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi, na ni eneo ambalo kila mmoja anafahamu kwamba tuna changamoto nalo sana. Hasa kwenye kila mechi ambayo tunacheza lazima turuhusu mabao. Kwa hiyo naamini hicho ndicho ambacho kimesababisha sisi tupoteze mchezo. Laiti kama tungecheza vizuri kwenye eneo la ulinzi, basi pengine tungefungwa labda 2-0, 1-0, au hata sisi tungepata mabao ambayo yangesababisha mchezo uwe mgumu zaidi. Unajua kwenye mchezo unaporuhusu mabao mengi kila wakati, hata ile hali ya kujiamini na kutafuta pengine kujikomboa huwa inapotea. Ndicho ambacho kimetokea kwa upande wetu.
Safu ya ushambuliaji je?
Of course hawajafanya vibaya sana. Wanaonekana kama kufanya vibaya kwa sababu tayari tulisharuhusu mabao mengi. Kwa wakawa na mzigo mkubwa sana wa kwanza kusaidia walinzi kulinda, lakini mbili wakati huo huo kutafuta pia namna nzuri ya kuweza kusawazisha mabao na kutafuta ushindi, of which ushakuwa chuma tatu ndani ya dakika 30 35 lazima tumtapotana uwanjani, na ndicho ambacho kilitokea. Wamecheza vizuri, Edgar alipata chance moja, kama angetumia vizuri pengine angeongeza idadi yake ya bao, Mokono kadhalika, kina Mbundo kama angetulia nafikiri tungepata mabao mawili matatu na mechi ikawa imezalisha mabao mengi, wao wamepata na sisi tumepata.
Vipi kuhusiana na tutoke nje ya mada, Laurian Makame, ni kweli kuna mazungumzo baina yenu na Yanga?
Mpemba Mkristo, timu zote zimemtaka Mpemba.
Mimi nazungumzia Yanga.
Of course ofa ilikuja, lakini tunasubiri kama atafika kwenye demand ambayo sisi tunataka. Sisi tunafanya biashara, sisi mchezaji yeyote tunamuuza wakati wowote.
Ofa yao ni ndogo kuliko mahitaji yenu.
Ofa huwa haiwi ndogo, ila ofa huwa haikidhi mahitaji ambayo sisi tumeweka.
Mahitaji gani haya?
Tutaweka wazi, ikitimia tutasema bana wamefikia wale makubaliano ambayo sisi tulikuwa tunayataka. Ikiwa sivyo basi ataendelea kubaki, kwa sababu tangu hizi tetesi zimekuwa zikizungumzwa, pengine leo wangekuwa wamevaa jezi ya Yanga kama wangekuwa wamefika kwenye kile kiwango ambacho management ilikuwa inakihitaji.
Usawa wa mazungumzo baina ya Fountain Gate na Yanga umefikia?
50-50. 50 kwa 50.
Shukrani.
Asante sana.
Mwenyekiti, hongera.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.